How many times ambao umesafiri na hizi ndege za kutoka Uarabuni kwenda zako Kenya, unapata watu wanapelekwa na wheelchair hivi, na mtu alienda mzima wa afya, alisafiri akienda safiri Uarabuni, alisafiri akiwa mzima, akismile vizuri, akijua inatafuta maokoto, lakini sasa hiyo arudi, mwisho wa siku amebebwa kwenye wheelchair, amebebwa kwenye ndege hivi. Mnaamua. This information goes to my sisters who are working as house managers in Saudi Arabia and Gulf countries in large. Yani huno ujumbe uendee kwa wale madada zangu ambao wanafanya kazi ndani ya Saudi Arabia na nchi za Uarabuni kwa ujumla yote. Acha tuseme hivi kwa sababu leo tunataka kuongelelea huyu msichana ambaye aliwekewa sumu ndani ya chakula bila yeye mwenyewe kujua na kula kile chakula. Mwisho wa siku alipopelekwa hospitali, hospitali haikutoa official statement ya kwamba huyu msichana ameuliwa na sumu, japo hospitali ilisema ya kwamba alikuwa na sijui blood pressure ambayo ilimpeleka mbio and the case was not emergency, ilikuwa the case was not emergency addressed, that's why the lady lost her life. Lakini alipofika Kenya baada ya kufanyiwa postmortem alionekana ya kwamba ameuliwa ama aliaga kwa sababu ya food poison. Sasa the real story hapa hakuna, kwa sababu we have not get ama gathered what had happened ama kama huyu msichana alikuwa na confrontation yoyote na yule mwajiri wake, but the issue is huyu msichana didn't have any communication with the parents ama family back home Kenya 254, in a way that baada ya kwamba umauti wake umemfika na siku 60 ameketi ndani ya Saudi Arabia akiwa hayuko hai, yani mwili wake ambao ulikuwa umeaga ama amefariki hakuweza kupelekwa kwao Kenya, na wazazi wake Kenya ama watu wake wa Kenya hawakuweza kutambua ya kwamba mja wao ama mtu wao ameaga dunia mpaka alipoona mwili wake umeletwa ndani ya 254. Na hivyo basi ni dhahiri shahiri yule ambaye ananifuatilia kwa KG Chipande, ambaye ni dada yangu ambaye anafanya kazi Uarabuni ama anafanya kazi Saudia in special, that is house manager. Acha nikwambie hivi ama acha nikupe advice for free leo, nikwambie ya kwamba whenever ukishamuona mdosi wako either wa kiume ama wa kike ya kwamba mko na confrontation yoyote ile, yani hamuelewani kwa kisa chochote kile, either amekwambia jambo ambalo wewe haulipendi, ama wewe umemwambia kitu ambacho wewe haukipendi, ama umemwambia kitu ambacho umemwona amekugeuzia sura, ama umemwambia kitu ambacho umeona akambe kama huyu haja appreciate hichi kitu ambacho mimi nimemwambia, na umuone na vinjia njia fulani ambavyo haumuelewi, make sure that you take that as a red flag. Yani lazima uichukulie hiyo kama tahadhari. Kwa sababu gani? Kule si kwenu na kule umeenda wala haujui kile kitu ambacho anaweza kukufanyia, especially for those people ambao wananyimwa communication, wale ambao wako na communication chini ya maji, because once ukiwa na communication chini ya maji in a way that yule mdosi wako hajui kama uko na communication, mdosi wako anajua wewe hauna simu, ama anajua uko na simu lakini amekunyima maybe wifi, ama amekunyima hata kununua data yako wewe mwenyewe. Make sure that una alert kama ni ofisi yako ambayo imekupeleka kule, kama haiwezekani kabisa yani umejaribu juu chini ili uweze kutoka kwenye ile nyumba, lakini no one is ready to help you at that moment. Wallahi, mara 20 mara 50, afadhali ukemboi. You better get out of that house rather than waiting for your death there. Yes, tunajua kulu nafsi dhaikatul maut, yani nafsi zote zitaonja mauti, lakini haina haja ya kwamba umeona kabisa huyu mwajiri wangu ama huyu dosi wangu, hii tabia ambayo yuenda nayo hatutatoboana mimi naye, ama hii tabia ambayo yuenda nayo sioni kama nitamanage naye miaka 2. Usisubiria kufanya kitu baya, aweza kuwa hata kuua, lakini akukate mkono ama kufanyia kitu ambacho kitakuumiza, labda uwe dhedhe, labda uende nyumbani uwe na maradhi fulani ambayo labda how many people ambao wanaenda zao Kenya na wanapata maradhi Kenya, baada ya kwamba mtu amefanya kazi miaka 2, kumbe maskini mtu alikuwa anaekewa sumu anakufa polepole bila mwenye kujijua. Once ashafika Kenya, yataka kusafiri kwa mara ya pili aje Uarabuni, yuambiwa amefail medical. Akijiuliza niko na nini? Niko na ukimwi, anaambiwa sina, una uko na TB, ambiwa una, uko na nini, ambiwa huna. Wale anapoa magonjwa mengine ambaye hajayasikia kabisa hapa duniani, just because mtu ulikuwa umegombana na Mwarabu na uko pale kichwa kichwa unasema huyu hawezi nifanya kitu, mi niko hapa, hawezi nifanya kitu. Once ujue unakula chakula chake, unakunywa maji yake, Vile vitu ambavyo unavitumia hapo kwa nyumba ni vyake, hauruhusiwi kwenda supermarket kununua vitu vyako. This person can do anything, can do anything to make sure kwamba amekufundisha adabu wewe. Na sasa hawa watu, people need to be clever, more much clever. Hatusemi ya kwamba umauti una ujanja ili uuepuke, lakini kama umeona red flag, yani umeona mahali hapa, sijui nitaeleweka vipi. I think you guys, you understand me. If you have seen something like there's a danger ahead, make sure that before hiyo danger kufikie, make sure unajiavoid ili hiyo danger isikufikie. Ni mara 20 usemwe, usiogope watu wakuseme, just kemboi, we toroka kwa ile nyumba, tafuta ile authority ambayo itakusaidia. Kama utaenda immigration, kama utaenda embassy, kama utaenda mahali gani. Watu wengine wanakwambia KG, mimi niko hapa juu malengo yangu hayajatimia, nateseka kweli mimi, Mungu anisaidie, sijui mimi niko hapa kwa sababu watoto wangu. Sasa uko na watoto na unakubali uteseke hapo. Je, yule achukue akuharibu, akuvunje mguu pale, ama akupe maradhi ambayo hayatapoa, wala watoto wako si utakuwa umewapa shida zaidi? Ile familia yako ambayo unaitafutia si utakuwa umeipa majanga zaidi? Ufanyike kitu hapo ambacho kitakufanya wewe mpaka uhai wako upotee. Ibidi familia yako tena ianze kuchanga pesa kule, iweke michango ili wewe urudishwe nyumbani na masanduku. Don't you see that that family utakuwa umeipa shida zaidi? Kwa nini usikemboi basi uende ukatafute kazi huko mbele mbele? Na kama unaona ukikemboi ukienda huko mbele mbele shida itakuwa nyingi zaidi, why don't you go to authority, urudi zako Kenya utafute bahati nchi nyingine? Kuna nchi nyingi sana ambazo zinatafuta wafanyikazi. Just because of this summer season, kwa nasema hata mimi ya kwamba most of these bosses wamehama nchi za Uarabuni because of the summer, lile joto ambalo lilikuwa. Lakini at the moment as you are going, sasa wanaanza kurudi na kazi itafunguka very soon. Tutasikia hapa intake zinaanza very very soon, na nitarudi hapa hapa kwa KG nikwambie kuna certain intake ambayo inaendelea either Qatar ama Saudi ama Abu Dhabi, that is UAE. So usijifinyilie mahali ambapo unaona kabisa hakuna riski yako, kwa sababu tunasema Mwenyezi Mungu ameandalia kila mtu riski yake, na riski yake pale mahali ambapo iko Mwenyezi Mungu ameiandaa na haitaipotea, labda itachelewa, inaweza cheleweshwa tu na binadamu, lakini itakaa pale pale kusubiria. So don't force anything. Ukiona mahali hauwezi, just give it away, pisha tu enda zako. That's free advice from me. Mnaweza idharau ama mkasema mimi sijui vile unavyopitia, ama nikasema wengine watasema KG wewe hujui vile ambavyo sisi tuna majukumu nyumbani. I understand, lakini don't you see hayo majukumu ambayo uko nayo? Je, hauoni kambe kama unaweza ukayaongeza mara 20 endapo litakutokea la kukutokea pale? Just imagine mama yako mzazi ama babako mzazi ama mme wako ama mtu familia yako pale nyumbani karibu, ambao anakufahamu, ambao anakujulia hali, ambao anataka kujua wewe unaishi maisha gani kule ambako uko. Don't you see ama don't you think wakija wakisikia umefanyikiwa kitu kibaya kule, hauoni kama utawatesa sana nafsi zao na kufikiria dada yetu ana nini ama mwenzetu ako na nini huko aliko? Unajua vile vitu ambavyo unafikiria hutaki kwenda nyumbani kwa sababu wasaidie, vinaweza kuja mpaka vikawa sasa wewe unawakera zaidi, ukawa kama kero kwenye ile familia yako, ukawa kero kwa watoto wako, kwa sababu watoto wako watakuwa sasa ile desperate, where is our mom ama our mama scam. Lakini miguu, how many times ambao umesafiri na hizi ndege za kutoka Uarabuni kwenda zako Kenya, unapata watu wanapelekwa na wheelchair hivi, na mtu alienda mzima wa afya, alisafiri akienda safiri Uarabuni, alisafiri akiwa mzima, akismile vizuri, akijua inatafuta maokoto, lakini sasa hiyo arudi, mwisho wa siku amebebwa kwenye wheelchair, amebebwa kwenye ndege hivi, mnaamua mshuke nyote, mkishashuka unapata mtu amebebwa kwenye wheelchair pale Ethiopia pale ama Nairobi ama Mombasa, ametoka Uarabuni, na siku ati alienda akiwa hivyo maskini. Na do you think these Arabs are going to help you once you go back home like that? Once ukisharudi nyumbani kama hivyo, hao Waarabu hawatakusaidia mwanzo, hata hawatakupigia simu, they won't know how you are going on. Na once ukiwa mgonjwa wenye mara ngapi dada zetu tutawaambia hili jambo? How many times ambao nitawaambia don't, usibembeleze hawa watu. Ukiona maisha haiendi pale, usisubirie uvunje mguu, usisubirie mpaka kibaya kikutokee. Jipe shughuli mwenyewe, haujafukuzwa kwenu. Kenya tuko maskini, yes sikatai. Kenya hakuna kazi, yes sikatai. Kenya maisha ni duni, yes sikatai, lakini uzima wako ni muhimu sana sana sana. So guys, hopeful mmepata hino information na mutaichukulia kwa useriousness, ndasema hivyo. Please make sure that you subscribe to Chipande TV kwa sababu more information tunakuletea ile saidi ya kule pia. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share the video.